Habari kamili. Washington. Rais wa Marekani Donald Trump ametoa wito wa utoaji msaada zaidi wa chakula huko Gaza, akitahadharisha kuwa watoto wanakufa njaa na akaahidi kulishughulikia hilo. Trump ameitoa kauli hiyo jana jioni akiwa kwenye ndege inayombeba rais wa Marekani ya Air Force One alipokuwa safarini akitokea Scotland, na akasisitiza kuwa mtu asiye na huruma au mwenda wazimu ndiye asiyeweza kuguswa na madhila ya watoto wa Gaza. Hayo yanajiri wakati ambapo Ujerumani na nchi kadhaa za Umoja wa Ulaya zimezuia pendekezo la kuiwekea Israel vikwazo kutokana na kuhusika kwake na hali mbaya ya kibinadamu inayoendelea kushuhudiwa katika ukanda wa Gaza. Moscow. Tetemeko la ardhi lenye ukubwa wa 8.8 katika kipimo cha Richter limeripotiwa mapema leo katika pwani ya mashariki mwa Urusi na hivyo kuchochea tahadhari ya tsunami huko Japan, Alaska, Peru na Hawaii. Kwa mujibu wa mamlaka ya jiolojia ya Urusi, tetemeko hilo ni kubwa kabisa kuwahi kulipiga eneo hilo la rasi ya Kamchatka tangu mwaka 1952. Tsunami iliyosababisha mawimbi makubwa ya bahari imeripotiwa katika visiwa vya Hokkaido vya Japan na visiwa vya Kuril vinavyomilikiwa na Urusi na yanahofiwa kuelekea pia Ufilipino, Chile na visiwa vya Solomon. Tayari mataifa kadhaa ya pwani ya bahari ya Pasifiki kama vile Ufilipino, Colombia na mengineyo yametangaza tahadhari ya kiwango cha juu ya kutokea tsunami. Athari za tetemeko hilo zinatazamiwa kuonekana hadi nchini Marekani kwenye miji ya California na Washington. Juba. Takriban askari watano wa Sudan Kusini waliuawa mapema wiki hii na jeshi la Uganda katika mapigano yaliyozuka kwenye mpaka wa nchi hizo mbili. Hayo yameelezwa leo na maafisa wa eneo hilo. Haijabainika wazi ni nini kilichochochea mapigano hayo siku ya Jumatatu kati ya jeshi la ulinzi la wananchi wa Uganda UPDF na wanajeshi wa serikali katika jimbo la Ekuatoria ya Kati, mapigano yaliyothibitishwa na jeshi la ulinzi wa wananchi wa Sudan Kusini SSPDF. Uganda imekuwa ikihusika katika suala zima la usalama nchini Sudan Kusini na kwa muda mrefu imekuwa ikitoa msaada wa kijeshi kwa Rais Salva Kiir, ikiwa ni pamoja na kutumwa kwa vikosi maalum tangu mwezi Machi mwaka huu. Taarifa hii ya habari za ulimwengu inakujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn. Beijing. China imetangaza hivi leo kuwa itafanya luteka ya pamoja ya kijeshi na Urusi mwezi Agosti, ambayo itajumuisha mazoezi ya baharini na angani karibu na mji wa Vladivostok. Msemaji wa wizara ya ulinzi ya China Zhang Xiaogang amesema luteka hiyo ya pamoja ya kijeshi ni sehemu ya mipango ya mara kwa mara ya ushirikiano kati ya nchi hizo mbili na wala haimlengi yoyote, akisisitiza kuwa baadaye China na Urusi zitafanya doria kwenye bahari ya Pacific. Kando na uhusiano wa kiuchumi na kisiasa, Urusi na China zimeimarisha pia ushirikiano wao wa kijeshi katika miaka ya hivi karibuni, huku nchi hizo mbili zikijaribu kukabiliana na kile wanachokitaja kuwa utaratibu wa kimataifa unaoongozwa na Marekani. Abidjan. Rais wa Ivory Coast Alassane Ouattara ametangaza kuwa atawania tena muhula wa nne madarakani katika uchaguzi utakaofanyika Oktoba mwaka huu. Upinzani katika taifa hilo la Afrika Magharibi unapinga vikali hatua hiyo baada ya Ouattara kubadili katiba mwaka 2016 na kuondosha ukomo wa mihula ya kutawala. Kupitia hotuba yake jana usiku, kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 83 amesema anawania kwa kuwa anaruhusiwa na katiba kufanya hivyo. Ouattara alishinda muhula wake wa tatu mwaka 2020 na kuahidi kwamba asingewania tena, lakini Ouattara alibadili mawazo baada ya mtu aliyekuwa amemchagua kuwa mrithi wake, Waziri Mkuu Amadou Gon Coulibaly kufariki dunia. Mpinzani mkuu wa Ouattara Tidjane Thiam amezuiwa na mahakama kuwania uraisi kwa hoja kwamba bado alikuwa na uraia wa Ufaransa alipotangaza nia ya kuwania uraisi, ingawa baadaye aliuacha uraia huo. Sheria za Ivory Coast zinawazuia watu wenye uraia wa nchi mbili kuwania uraisi. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu iliyokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Aliyekusomea habari za ulimwengu ni Bakari Ubena. Katika safu yetu ya uchambuzi mchana wa leo, tutaangalia huko Mashariki ya Kati ambapo rais wa Marekani Donald Trump ametoa wito wa kuongezwa kwa msaada wa chakula Gaza, akionya kuwa watoto wamekumbwa na njaa kali. Lakini mawimbi ya tsunami yamepiga Hawaii kufuatia tetemeko kubwa la ardhi katika pwani ya mashariki ya Urusi. Na upinzani nchini Ivory Coast umekasirishwa na hatua ya rais Ouattara kutangaza rasmi kugombea muhula wa nne katika uchaguzi wa mwezi Oktoba. Tuna mengi, salia hapo. Nam, tunaanzia huko Mashariki ya Kati ambapo rais wa Marekani Donald Trump ametoa wito wa kuongezwa kwa msaada wa chakula Gaza, akionya kuwa watoto wanakumbwa na njaa kali. Wakati huo huo, waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer ametangaza mpango wa kuitambua Palestina ifikapo mwezi Septemba endapo Israeli haitakubali kusitisha mapigano. Shirika la kimataifa la IPC linalofuatilia hali ya usalama wa chakula duniani limesema kuwa juhudi za sasa za kudondosha misaada kwa njia ya anga hazitoshi kukabili janga la kibinadamu linaloendelea Gaza, na limeonya kuwa bila hatua madhubuti maelfu wako hatarini kufa njaa. Mohamed Khelef ametuandalia mengi katika ripoti ifuatayo.
Kwa mujibu wa shirika hilo la IPC, endapo hali haikushughulikiwa haraka iwezekanavyo, basi kitakachoshuhudiwa Gaza vitakuwa vifo vilivyozagaa kila mahala kutokana na njaa. Ingawa onyo hilo bado halijafikia kiwango cha kuitwa tangazo la baa la njaa, linatokana na ukosoaji mkubwa wa kilimwengu kufuatia kusambaa kwa picha za watoto wadogo waliokondeana kabisa na ripoti za vifo kadhaa vilivyotokana na njaa kwenye ukanda huo baada ya takriban miezi 22 ya vita. Shinikizo la kimataifa lilifanya Israel kutangaza mwishoni mwa wiki hatua kadhaa za kuruhusu misaada ya kibinadamu kuingia Gaza, ikiwemo usitishaji wa mashambulizi kwa masaa 10 kwa siku na pia misaada inayodondoshwa kwa njia za anga. Hayo yakijiri, Uingereza imetangaza azma ya kulitambua taifa huru la Palestina ifikapo mwezi wa Septemba kwa kile ambacho waziri mkuu Keir Starmer amekiita ni hali isiyovumilika kwenye ukanda wa Gaza.
I've always said that we will recognize
Mara zote nimesema tutalitambua taifa la Palestina kama mchango kwa mchakato sahihi wa amani pale utakapowadia wasaa kwa suluhisho la mataifa mawili kuwa na manufaa. Katika wakati suluhisho hilo linahujumiwa, huu ndio wakati wa kuchukua hatua. Kwa hivyo leo, kama sehemu ya mchakato huo wa kuelekea amani, ninathibitisha kuwa Uingereza itaitambua dola ya Palestina kwenye mkutano wa hadhara kuu ya Umoja wa Mataifa mwezi Septemba, iwapo serikali ya Israel haitochukua hatua madhubuti za kumaliza hali mbaya ya Gaza, kukubali kusitisha mapigano na kuahidi kuunga mkono mchakato wa amani utakaorejesha mezani suluhisho la kuundwa kwa madola mawili.
reviving the prospect of a two-state solution.
Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amepinga uamuzi wa Uingereza akidai unalizawadia kundi la Hamas na badala yake ameapa kwamba atafanya kila awezalo kuhakikisha malengo ya Israeli yanafanikiwa huko Gaza, likiwemo la kuwarejesha mateka nyumbani.
סיימתי עכשיו התייעצות נוספת.
Nimemaliza mashauriano mengine kuhusu kuachiliwa kwa mateka wetu.
אתמול הייתה ישיבה, שלשום הייתה ישיבה, יום לפני זה גם הייתה ישיבה.
Tangu ujumbe wetu uliporejea kutoka Qatar, hatujawahi kuacha kujaribu.
מאז שובה של המשלחת מקטאר אנחנו
Kulikuwa na mikutano kila siku, lakini kuna kikwazo kikubwa ambacho kila mtu anakijua.
אבל יש מכשול ידוע.
Hamas wanaendelea kukataa. Rais Trump, Witkoff, sisi na wapatanishi wote tunalijua hilo.
זה החמאס, הוא דבק אני שמחה לומר בארץ, אנחנו עומדים.
Hatujakata tamaa, tutaendelea kufanya kila tuwezalo kuwarudisha nyumbani.
אנחנו מחויבים להשבתם.
Hatua hiyo ya Starmer inaifanya Uingereza kuwa taifa la pili la Ulaya lililo mwanachama wa kundi la mataifa saba yenye nguvu kubwa za kiuchumi ulimwenguni kuongeza mbinyo wake dhidi ya utawala wa Netanyahu. Kwa upande mwingine, mkutano wa hadhara kuu ya Umoja wa Mataifa ulioitishwa na Saudi Arabia na Ufaransa umemalizika kwa azimio la kuitaka Israeli ikubaliane na suluhisho la madola mawili huru na wakati huo huo kulitaka kundi la Hamas kuweka chini silaha na kuachia uongozi kwenye ukanda wa Gaza.
Naam, kuangalia hayo na mengine mengi unaweza ukatembelea tovuti yetu ya DW Kiswahili kuhusiana na huo mzozo wa Mashariki ya Kati. Tuendelee na safu yetu ya uchambuzi. Mawimbi ya tsunami yamepiga Hawaii kufuatia tetemeko kubwa la ardhi katika pwani ya mashariki ya Urusi. Tetemeko hilo limesababisha watu kuhamishwa katika maeneo salama katika eneo lote linalopakana na bahari ya Pasifiki kuanzia Japani hadi Peru. Majimbo ya Marekani ya Hawaii na Alaska pia yameathirika kutokana na mawimbi hayo ya tsunami. Mwenzangu Josephat Charo na taarifa kamili.
Tetemeko la ardhi lenye ukubwa wa 8.8 katika kipimo cha Richter lililotokea nje ya rasi ya Kamchatka mashariki mwa Urusi limesababisha mawimbi ya tsunami ya hadi mita 5 na kusababisha kutolewa amri ya watu kuondoka katika maeneo yao huko Hawaii na kote katika eneo la Pasifiki. Hofu ya tsunami imetanda kote katika eneo la Pasifiki. Wakazi na wageni walijikuta wamenasa kwenye usafiri wakati walipojaribu kuondoka bandari ya Ala Wai, Waikiki, Oahu huko Hawaii. Mawimbi ya kwanza ya tsunami yamepiga katika jimbo la Marekani la Hawaii baada ya tahadhari kutolewa. Bandari zimefunga shughuli zake huku wakazi wakitakiwa kuhamia maeneo salama ya nyanda za juu. Wakazi wa Hawaii wamehimizwa kuhama katika orofa ya nne au majengo marefu zaidi wakati mawimbi yakipiga katika eneo hilo. Gavana wa Hawaii Josh Green amesema watu hawatakiwi kuonekana katika eneo la pwani wala kuhatarisha maisha yao kwa lengo la kuona tu jinsi tsunami inavyoonekana kama ilivyoshuhudiwa katika miaka ya nyuma.
As to the evacuation that should be maintained.
Kuhusu uhamishaji, hilo linapaswa kudumishwa kupitia eneo lililopigwa na mawimbi kwenye ufuo wa kisiwa chetu.
Absolutely beyond the waves hit on our island shores. We will only give the all clear when we feel that it's total safety.
Tutatangaza kila kitu ni shwari tutakapohisi kuna usalama kamili.
We have begun coordination for additional people. The homeless coordination has been ongoing.
Uratibu wa kuwahamisha watu wasio na makazi umekuwa ukiendelea katika visiwa vyetu vyote.
We're making sure individuals without houses are notified of tsunami warning and are being removed from the areas.
Tunahakikisha watu wasio na makazi wanajulishwa kuhusu tahadhari ya tsunami na wanahamishwa kutoka maeneo yaliyoathirika.
That coordination is going on all islands. We're working with service providers everywhere.
Kazi inaendelea vizuri.
I will say once again, this is a very serious event.
Narudia tena, hili ni tukio la hatari.
We have Black Hawks activated.
Tumejiandaa na helikopta na magari maalum kutuwezesha kuwaokoa watu, lakini kila mtu asijiweke katika hatari na aondoke sasa.
We have high water vehicles ready to go. So we will be able to rescue people, but please do not put yourself, you actually evacuate right now.
Uwanja wa ndege wa Kahului unaopatikana katika kisiwa kikubwa cha Hawaii cha Maui umefuta safari zote za ndege kutokana na kitisho kilichosababishwa na tsunami. Juhudi za kuwahamisha wakazi katika maeneo salama zinaendelea kote katika eneo la Pasifiki, huku tahadhari ya tsunami ikitolewa nchini Peru na nchi jirani ya Chile. Mawimbi ya kwanza ya tsunami nje ya rasi ya Kamchatka yamepiga katika kisiwa kinachotawaliwa na Urusi cha Kuril na kisiwa kikubwa cha Japan kaskazini cha Hokkaido. Wanasayansi wa Urusi wamesema tetemeko hilo lilikuwa tetemeko lenye nguvu kubwa kuwahi kutokea katika eneo hilo tangu mwaka 1952.
DW tunavuma kwa kishindo.